Akiri kumuua padri kwa hasira. Mshukiwa wa mauaji ya marehemu Padri Michael Kyengo aliyetambulika kama Michael Muthini Mutunga amekiri kufanya tukio la mauaji na kusababisha kifo cha padri huyo. Bwana Mutunga hapo awali alikuwa akikanusha kumuua kasisi huyo wakati aliposhtakiwa kwa mara ya kwanza mnamo Novemba mwaka 2019. Yeye na washukiwa wengine watatu wanakabiliwa na mashitaka ya kumuua kasisi wa kanisa Katoliki usiku wa Oktoba 8, 2019 katika eneo la Makima ndani ya Jimbo la Mbeere. Jaji Lucy Njuguna anayeongoza kesi hiyo aliamuru ripoti ya athari ya mwathiriwa kabla ya kuhukumiwa. Mbele ya Jaji Lucy Njuguna, kijana huyo wa miaka 26 kupitia wakili wake Gaithan Kirimi alisema alitekeleza mauaji hayo kwa hasira alizokuwa nazo. Mtuhumiwa huyo alidai kwamba marehemu alimlawiti na alipotaka kwenda kumshtaki alimtishia kumuua, ndipo na yeye alipopatwa na hasira na kutekeleza mauaji hayo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mahakamani hapo.
Yes.
He will then often visit my client when my client moved to Gategi and when the deceased was on his leave. He would often visit my client during his leave days.
Yes.
My lady, September 2019 is when things turned.
It's what?
Things turned sour. I am reading exactly what is written by my client. September 2019 is when the relationship turned sour after the deceased called my client and informed him that he will be heading over to my client's house
Yes. Mm-hmm. Yes.
and does sentence my client to a non-punitive sentence.
Huh?
A non-punitive sentence.
Yes.
Indeed, my client has wronged. And as we would say in the Catholic Church, mea culpa. He has accepted that he wronged. He took the law into his own hands when he shouldn't have.
Yes.
Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Innocent Matara kutoka huko nchini Kenya. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTz, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.